Na mawe hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Kuhusu hii kampeni iendelee wiki ingine mbili, jameni, tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku. Kama mama akikataa kuzaa, oh, unajua Uhuru. Wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake.
Raila. But I know who will not be the president. Allah.
Atwoli, how dare you?
Shanzi sana.
Unasema Waluhya ni shenzi. Atwoli, Waluhya sisi siyo shenzi.
Shanzi.
I am a doctor of medicine. I don't know what you are yourself.
Musitishwe. Leteni tuende kwa referendum. We are the majority. We are the people. We are the...
Uhuru ameanza, mpatia Ruto, amerudisha Uhuru, amepiga shoot, mpira imeenda nje, ameshenga mpaka vile Ruto ameanguka chini. Kalonzo na mpira, anapita Kalonzo, ndakata mpatia Raila, mpatia.
The people of Kakamega walikuwa na hamu sana kuchagua gavana wao. You have demonstrated that by voting overwhelmingly for me.
So sisi tumekubali matokeo.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, imefika ni awamu ya saa 1. Karibu kwenye kirago cha mia cha taarifa cha runinga ya Kongowea, na ukisomewa nami Kaka Mlumbi. Nitakupa habari hizi katika Chata na Tamwa. Na viongozi wa chama cha ODM, yani Orange Democratic Movement, walikusanyika katika ibada maalum iliyofanyika katika kanisa la New House of Grace mjini Kakamega kwa ibada maalum ya kuweza kumwombea kinara wa chama hicho Raila Odinga ambaye anawania kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Ibada hiyo iliongozwa na kasisi Baba Mtume Ken Baraza ambaye vile vile ni baba wa imani na mwanzilishi wa kanisa hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Michael Sifuna kwa kina.
Viongozi wa chama cha ODM walikusanyika katika kanisa la New House of Grace International Church mjini Kakamega kwa ajili ya kikao maalum cha maombi, wakimwombea Mwenyezi Mungu kumpa ushindi kinara wa ODM Raila Odinga ambaye anawania kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Sala hiyo iliongozwa na mchungaji Ken Barasa ikihudhuriwa na wahusika muhimu wa kisiasa, miongoni mwao gavana mwenyeji na mwenyekiti wa ODM wa kaunti ya Kakamega FCPA Fernandes Barasa, mwenyekiti wa chama cha kitaifa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na naibu kiongozi wa chama ambaye pia ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi. Akizungumza katika kanisa hilo, Gavana Fernandes Barasa alisisitiza umuhimu wa kiongozi Raila Odinga katika ngazi ya bara, akisema kuwa uzoefu wake mkubwa katika utawala umemfanya kuwa mgombea bora.
Mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya wanakakamega wote na viongozi wote ambao wamekuja hapa kwa maombi maalum ya kumwombea kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga siku ya Super Saturday tarehe 15 mwezi huu itakuwa Super Saturday ambayo viongozi wote tutaelekea kule Addis kushuhudia uchaguzi na ushindi wa kinara wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nashukuru sana Apostle Daktari Ken Baraza vile umeombea kinara wetu, na wiki hii kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumamosi ni wiki ya baba. Viongozi wote tuombee kinara wetu kwa sababu we have always been almost there. Kuanzia mwaka 2007, 2013, 2017, 2022, but this time round Sisi wote tuko na imani ya kwamba kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni champion wa ugatuzi atakuwa amechaguliwa siku ya Jumamosi inshallah.
Osotsi naye vilevile akitilia mkazo maombi hayo.
Mnajua wiki hii ambayo tunaanza, ikifika Jumamosi kule Ethiopia watakuwa wanapiga kura ya kuchagua chairperson wa African Union Commission. Na mnaona mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga ametembea Afrika mzima akiuliza kuungwa mkono. Kwa hivyo sisi tunamuombea kwa sababu tunajua baba ametosha. Baba akipata hiyo, Kenya tumepata, si ndio? Kwa hivyo mkienda nyumbani hii wiki yote maombi ikuwe ni baba aende AU. Lakini baba kwenda AU haimaanishi ametutoroka. Baba atakuwa AU na pia atakuwa anakuja hapa. Sababu kutoka AU kule Addis kufika Nairobi ni saa 1:30. Atakuwa anachapa kazi Jumatatu mpaka Friday, ikifika jioni anachukua ndege anakuja hapa. Weekend tuko na yeye hapa Kakamega tunapiga siasa. Si ni hivyo?
So maombi ambayo tumefanya leo kwa niaba ya party leader wetu Baba, ambaye pia amepigania nchi sana kwa miaka mingi, na mimi nashukuru sana washirika kwa sababu tumemwombea pamoja kwamba ikifika Saturday, hii Saturday, mimi nilikuwa nasikia ingine tulikuanga tunasema kwa TV pale Tuesday, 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 mara hii Saturday, Saturday, Saturday. Mungu atuonekanie. Mungu atuonekanie as a people of this country and as a family of ODM for the struggle that we have had over the years. Because mahali ambayo tumefika, Baba amemaliza kazi. Ametembea, amezungumza kila mahali, President amempeleka mahali mengine, amefanya yote. Saa hii ndio tunasema be still and know that I am God. Saa hii tunasema Baba be still, tujue Mungu ni nani. Na hiyo ndio maombi tumekuwa tukifanya hapa siku ya leo.
Nikiripotia Kongowea TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji.